Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: virusi vipya vya corona Omicron vyaendelea kuzua tumbo joto duniani. Tunatathmini usumbufu uliosababishwa na ujio wa virusi hivi haswa katika sekta ya usafiri na utalii barani. Baadaye, udhibiti wa ubora na haki miliki, tunatupia jicho changamoto za kuchakata bidhaa kutokana na asili yake ya mikataba ya uzalishaji. Kisha nchi ya Barbados yapata hadhi mpya na kuwa jamhuri. Tunakueleza maana yake na mustakabali wa kisiwa hicho. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. Masala popote ulipo, karibu katika makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Linus Mwashigadi. Tuanze kwa kupigia kurunzi virusi vya Omicron ambavyo vinaendelea kuzua mchecheto duniani. Nigeria ni taifa la hivi punde la kwanza katika Afrika Magharibi kurekodi kisa chake cha kwanza cha virusi hivyo katika sampuli zilizokuwa zimechukuliwa mwezi Oktoba, wiki kadhaa kabla ya Afrika Kusini kutambulisha ulimwengu. Aidha, mataifa 20 duniani yamerekodi visa vya kirusi hicho kipya, hatua ambayo imefanya mataifa mengi kuweka katazo la usafiri. Kuna visa vingine ambavyo havina asili yake katika nchi ya Afrika Kusini ambavyo vimethibitishwa kaskazini mwa Afrika. Aidha, mataifa manne kutoka barani yameweka vizuizi vya usafiri kwa Afrika Kusini na mataifa mengine 7 kutoka eneo hilo ambayo yalikuwa yameripoti visa vipya vya virusi hivyo. Tuelekee wapi baada ya matukio haya? Wiki moja baada ya Afrika Kusini kutangaza uwepo wa virusi hivyo, tumeona usumbufu mkubwa ulioandikishwa katika sekta ya usafiri, utalii na hata katika shughuli za kibiashara. Tutajipata tena ndani ya mwaka 2020. Ukitafakari hayo basi, awali nimezungumza naye Zawadi Mudibo, mhariri wa kitengo cha BBC Biashara aliyoko Abidjan. Nilianza kwa kumuuliza kipi kipya kinachojiri hadi kufikia sasa baada ya kukatizwa kwa shughuli lukuki kutokana na virusi vipya vya corona. Tumsikize.
Naam, Linus, kumekuwepo na kukatizwa kwa mikutano ya uwekezaji hasa ule ambao ulinuia kuleta pamoja viongozi wa Afrika na ulimwengu mzima chini ya uongozi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ya Ustawi wa Afrika, yani Africa Development Bank. Na tunajua kwamba ipo miradi karibia 47 ambayo ilitarajiwa kuzungumziwa, na hasa mradi ambao ulikuwa ni wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Tanzania kuelekea Rwanda, kuelekea Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hivyo ni baadhi tu ya mambo ambayo yameweza kuathirika na kusitishwa kwa safari kutokana na tishio la COVID-19, hasa swala zima la Omicron.
Zawadi, virusi hivi vipya vimerekodiwa nchini Nigeria. Serikali za kikanda zimetoa tamko lolote kuhusiana na hilo na labda kumewekwa mikakati yoyote ya kukabiliana na hali?
Naam, viongozi wa Afrika wameweza kusema kwa sauti moja kwamba ulimwengu mzima, hasa bara la Ulaya, Uingereza pamoja na Marekani, wanalionea bara la Afrika kutokana na vizuizi vya usafiri, na ndio maana tunaona kwamba wenyewe kwa wenyewe wanazidi kusafiri. Kwa mfano, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa yupo katika taifa la Nigeria, anatarajiwa kuelekea katika hili taifa la Ivory Coast na baadaye ataenda Ghana na Senegal. Kwa hivyo wanazidisha mipango na makubaliano ambayo yanazidisha uwiano wa mataifa moja kwa lingine kuhusiana na mambo ya uchumi na ustawi.
Tutarajia usumbufu zaidi kutokana na ujio wa virusi hivi vipya barani Afrika, haswa tunapojiandaa katika msimu wa sherehe.
Ndiyo kabisa, kutakuwepo na athari kubwa za kibiashara. Kwa mfano, unapozuia safari ama unapotoa tishio ya kwamba lazima usitishe safari kupitia taifa fulani, inamaanisha kwamba utabadilisha ni namna gani ambavyo utatoka taifa moja hadi lingine. Huenda ukalazimika kutumia safari nyingi za ndege kuweza kufikia unakoenda. Na pia katika taifa la Nigeria kwa mfano, wamesema kwamba ni sharti uwe umeweza kupata kipimo kile kinaitwa kama PCR kuhakikisha kwamba hauna maambukizi chini ya masaa 48. Kwa hivyo baadhi ya haya matakwa sasa yataweza kuathiri wafanya biashara na kuathiri usafiri wa watu kiujumla kuelekea mbele.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo Zimbabwe imerejesha marufuku ya kutotoka nje na karantini za lazima kwa wasafiri wote, huku kukiwa na ongezeko la visa vya COVID-19 ili kuzuia kuenea kwa aina mpya ya virusi vya Omicron. Nchi hiyo imerekodi zaidi ya visa 130,000 vya COVID-19 na takriban vifo 4,700 tangu janga hilo lianze mapema mwaka jana. Tukisalia bado kwenye masuala ya COVID-19, shirika la afya duniani limesema watu ambao hawana afya njema au walio kwenye hatari ya kupata maambukizi wanapaswa kuahirisha safari zao ikiwa hawajachanjwa kamili. Katika ushauri wake wa hivi punde, wakala wa Umoja wa Mataifa amejumuisha watu walio na umri wa miaka zaidi ya miaka 60 na wale walio na maradhi kama vile ugonjwa wa moyo, kisukari na saratani. Taarifa ya awali ya WHO ilishauri dhidi ya safari zote za watu wa kundi hilo. Alafu boti lilokuwa limebeba zaidi ya watu 50 limezama majini katika jimbo la Kano kaskazini mwa Nigeria. Polisi wanasema miili 29 imepatikana na watu 7 kuokolewa kufikia sasa kufuatia ajali hiyo iliyotokea Jumanne jioni. Maafisa na wakazi wameambia BBC kuwa boti hiyo ilikuwa imebeba makumi ya watu kutoka kijiji cha Badau kuelekea mji wa Bagawi ambapo walipaswa kuhudhuria sherehe za kidini za Kiislamu. Wengi wa wahasiriwa walikuwa wanafunzi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde changamoto na vikwazo vya kuchakata bidhaa kutokana na mikataba ya uzalishaji. Tuzungumzie utengenezaji wa bidhaa barani Afrika, kuanzia kwa chanjo hadi bidhaa mbalimbali za kimsingi ikiwemo chakula. Afrika inachangia asilimia 1.9 tu ya utengenezaji wa bidhaa duniani, kiwango ambacho ni cha chini mno. Hii ni kwa mujibu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mataifa mengi barani yanasafirisha bidhaa zake nje zikiwa ghafi na kisha kuagiza bidhaa zilizokamilika. Changamoto hii imeweka bayana haswa kufuatia janga la COVID-19, ingawa kuna ahadi za kusaidia Afrika kutengeneza chanjo zake za corona. Ni asilimia 6.6 tu ya watu waliopokea chanjo hadi kufikia sasa katika bara ambalo lina watu bilioni 1.2. Licha ya changamoto zilizopo katika sekta ya viwanda kwa ujumla, baadhi ya makampuni yanatafuta njia ya kutengeneza bidhaa zao hapa barani, hasa kupitia ushirikiano na makampuni ya humu barani. Mfano ni kampuni ya kutengeneza nepi za watoto ya Kimberly Clark ambayo imetia saini mkataba wa dola milioni 44.4 ili kutengeneza bidhaa hizo nchini Kenya. Na awali nimezungumza naye Kevin Acheng ambaye ni mkurugenzi wa ukuzaji wa biashara wa maeneo la Mashariki ya Kati na Afrika katika kampuni hiyo. Nilianza kwa kumuuliza changamoto zilizokumbana nazo wakati wakitengeneza utengenezaji wa bidhaa zao barani Afrika. Tumsikize.
Changamoto lenye ilikuwa kubwa kabisa ilikuwa janga kuu la corona. Kwani corona ilifanya hatuwezi kutembea, kusafiri mpaka kuja Kenya. So ililazimu timu ya Kimberly Clark iwe kufanya kazi kwenye mtandao. Na pili pia tunajua ilileta shida kwenye meli. So kuleta materials kutoka nje kuleta Kenya ilikuwa shida kabisa. But tulikuwa na bahati mzuri kwani tulikuwa na mshirika mwenye alikuwa na roho ya kufanya kazi na tuliweza kupita hizi mashida zote.
Mbona mkaamua kutengeneza bidhaa zenu nchini Kenya?
Kama kampuni yetu tuamini ya kwamba kukaribia customer ni kitu muhimu kabisa. Kwa hivyo sisi tunataka kuja karibu, ndio kama kuna badiliko la mahitaji la customer tunaweza kuja kubadilisha haraka haraka. Namba ya pili ya kwamba ni tukiangalia upande wa mazingira, sisi kama Kimberly Clark tutatoa container 100 kwenye meli, na hii itaweza kusaidia mazingira yetu. Na mwisho kabisa ni kupata pia mshirika ambaye yuko na kiwanda ambayo iko na teknolojia ya juu, yuko na akili ile ya kufanya kazi na tunaweza kufanya kazi naye vyema.
Kevin, unadhani ni kipi ambacho serikali za bara Afrika zinapaswa kufanya ili kuimarisha sekta ya viwanda barani sawa na kuhusisha vijana wengi?
Muhimu kabisa kwanza upande wa vijana ni kuongeza ujuzi wa vijana ili watakapopata kazi waweze kufanya kazi vyema bila shida lolote. Ya pili ni kuwa na uhusiano mwema katika serikali na mashirika. So kama kampuni yetu, kama kampuni zingine kubwa ziweze kuja kufanya kazi Kenya.
Hayo kando, kisiwa cha Barbados kilichopo eneo la Caribbean kimekuwa cha sasa ni jamhuri huru na kuondokana na uhusiano wake na utawala malikia wa Uingereza, huku Dame Sandra Mason akichukua wadhifa kama kiongozi rasmi katika nchi hiyo. Na ingawa kisiwa hiki kitabakia kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Madola ya Commonwealth, baadhi ya wananchi wa Barbados wamekuwa wakiitaka Uingereza kuiomba radhi na wanadai fidia ya miaka kadhaa wakati Barbados ilipokuwa kituo cha biashara ya watumwa. Martha Saranga anatuarifu zaidi.
Likijitayarisha katika historia, taifa hili ambalo ni kisiwa linajieleza linavyojiona lenyewe. Waziri Mkuu wa Barbados anasema wakati umefika.
Tunaamini kazi iliyobakia haipaswi kuyazidi maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru. Mimi ni mmojawapo wa wale wanaomheshimu sana Malkia, lakini sambamba na hilo, nahitaji kufahamu wananchi wangu wanaweza pia kufanya hivyo na kuheshimu kitu kile kile.
Taifa la utata wa siku za nyuma, meli za watumwa wakati mmoja zilitia nanga hapa. Waafrika waliletwa na kunyonywa na Uingereza. Haya ni mashamba ya miwa ambako wengi walishurutishwa kufanya kazi. Kazi ngumu zilisababisha wengi kufa wakiwa bado vijana. Baada ya utumwa kukomeshwa mwaka 1834, Barbados ilibakia kuwa koloni la Uingereza. Licha ya kupata uhuru wake mwaka 1966, Malkia amebakia kuwa mkuu wa nchi, lakini hali hiyo inakaribia kubadilika. Mabadiliko yanatokea wakati wa wasiwasi. Kusambaa kwa maambukizi ya virusi kumesababisha athari kubwa kwa uchumi wa kisiwa hiki kinachotegemea sana utalii.
We need to be free. It changes nothing.
Haibadilishi kitu.
Is life going to be better tomorrow?
Haitakuwa bora zaidi kesho.
Okay, we are going to be a republic.
Haya, tutakuwa jamhuri. Je, mambo yatakuwa mazuri?
Is it going to be better?
Je, watu watakuwa wakiishi kila baada ya kupata mshahara?
Are people still going to be living from paycheck to paycheck?
Lakini binti ya Sharon la Shauna anaona mambo vingine kabisa.
For me, becoming a republic means end that subservience to England and the monarchy and so on.
Kwangu mimi, kuwa jamhuri kunamaanisha tunaukomesha ule utiifu kwa malkia na kadhalika.
Ishara za siku za ukoloni za kisiwa hiki zimeainishwa kote, lakini kuna mipango ya kuleta ishara mpya za fahari ya taifa. Kwa sasa ni makaribisho ya sherehe. Lakini sehemu muhimu kabisa ya hadithi ya taifa lililojitahidi sana kujitambulisha lenyewe ni jinsi gani vijana wa Barbados wanavyojitambulisha wenyewe na kuukumbuka wakati huu siku za baadaye.
Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @LinusM. Hadi wakati mwingine, Mungu akitujalia, majaliwa.